Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umebonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye video hii hapo chini kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, kisha unabonyeza alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia, kwa sababu unakuwa ni miongoni mwa watu wetu ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja. Bana, nimekusogezea kikosi cha kwanza kinachoanza leo mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, kikosi cha Young African kikiwa kinaenda kukumbana dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ambao kila mmoja anahitaji alama tatu muhimu kuweza kujihakikisha akiwa amekuwa katika nafasi ambayo anahitaji. Unafahamu Young African yuko nafasi ya pili kwa tofauti ya alama moja, huku mnyama Simba akiwa na pointi zake 57, yeye akiwa na pointi zake 58, huku Yanga akiwa na pointi zake 57. Sasa unaona ni tofauti ya alama moja, na leo kama Young African akiweza kushinda basi anaenda kupanda tena pale kileleni. Sasa kikosi cha kwanza kinachoanza dhidi ya Azam FC nimekuweza kusogezea hapa. Kwa kuanza kabisa namba 1 golini yupo Shikalo. Unafahamu kwamba ubora wa golikipa Shikalo, Mkenya huyu ambaye amekuwa sasa hivi akiweza kupata nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi cha kwanza, ubora wake unazidi kujionyesha siku hadi siku, na unafahamu kwamba wanamuita mikono sita, kwamba anakava nafasi zote. Na linapokuja kwenye swala la mapenati, basi ubora wa Shikalo unaweza kujionyesha wazi wazi kabisa kwamba ni golikipa muhimu, na leo kwenye mchezo ameweza kupata nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi cha kwanza. Namba 2 yupo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari leo ameweza kupata nafasi ya kuweza kutokea kwenye mchezo huu. Moja kati ya mabeki mahiri tulionao katika timu yetu ya taifa, basi Kibwana Shomari ni miongoni mwa mabeki ambao wanaweza kufanya kazi nzuri sana, na ni moja kati ya mabeki ambao wanapatikana katika kikosi cha Young African ambacho kinaenda leo kumenyana dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa Shomari Kibwana kuweza kupambana na hawa jamaa walamba ice cream. Beki namba 3 yuko Yasini Mustafa. Ubora wa Yasini Mustafa katika kupandisha mashambulizi na kuweza kuhakikisha mipira yote ambayo inaenda kupigwa, mipira ya kichwa, mipira cross dongo naweza kumaanisha, basi Yasini Mustafa itakuwa ni kazi yake kuweza kumwaga majalo, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupanda na kushuka na wakiwa na kasi nzuri kabisa. Namba 4, Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto leo ameweza kupata nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi hichi ambacho kinaenda kukutana na Azam FC, akiwa na ubora wake ambao uliweza kujithibitisha kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Bakari Mwamnyeto aliweza kuonesha umahiri mkubwa, na unafahamu shughuli yake ya Bakari Mwamnyeto anapokuja kwenye swala la kuweza mipira ya vichwa. Unafahamu ni namna gani ambapo Bakari Mwamnyeto na urefu wake amekuwa akiweza kutumia vizuri kuhakikisha mipira yote ya juu anakuwa anaweza kupita nayo, si kwenye goli lake tu, hata kwenye upande wa kuweza mipira labda ya kona kwa timu pinzani anakuwa anaweza kuwapa action. Namba 5, huyu ni beki hapa nazungumzia Lamine Moro. Lamine Moro ameweza kupata nafasi pia kuweza kutokea kwenye kikosi cha leo akiwa ameweza kuonesha ubora wake kwenye michezo kadhaa iliyopita. Lamine Moro ni moja kati ya mabeki ghali ambao wanapatikana katika ligi kuu Tanzania bara, mabeki wenye nguvu, mabeki wenye uwezo wa kuweza kucheza na forward ya aina yoyote, kwa sababu Lamine Moro ni moja kati ya mabeki ambao unaweza kuwaona ndani ya kikosi cha Yanga. Mabeki ambao tunaweza kusema ni tegemeo kutokana na namna ambavyo anavyokuwa akicheza na namna ambavyo amekuwa akijituma kwenye kikosi chake, na unaweza kuona ni kama vile anajituma kama timu ni ya kwake, na mashabiki wamekuwa wakitamani kuweza kumuona. Kwa hiyo leo mwalimu kaweza kumuona kabisa. Mukoko Tonombe namba 6 ambaye anaweza kutokea leo kwenye kikosi cha Young African akiwa na uwezo wake mahili hule hule. Unafahamu teacher wanapenda kumuita wenyewe mashabiki wa Yanga African, wakiweza kuona ni namna gani ambavyo Mukoko Tonombe leo anaenda kuhakikisha kusambaza mipira inakuwa ni kazi yake muhimu kabisa, na kuweza kuhakikisha vijana wake ama wanafunzi wake, kwa sababu yeye ni teacher, wanakuwa wanaweza kuhakikisha wanaisaidia timu yao kuweza kupata matokeo ya haraka, kwa sababu ni muda ambao sasa Yanga wanahitaji kupata matokeo ya haraka dhidi ya Azam FC. Huko namba 7 yupo Kisinda. Kisinda unafahamu ubora wake, wengine wanapenda kumuita Pikipiki Posta kwa sababu ni moja kati ya mawinga ambao wanafunguka sana, wanatumia mpira wao wa aina ya kukimbia, yani kukimbia mabeki, na ni moja kati ya mawinga ambao wanapatikana katika Ligi Kuu Tanzania. Wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanasaidia sana kuweza kuongeza kasi ya mchezo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao hawakai na mpira. Yeye muda wote akipata mpira anachowaza ni kwenda kufunga. Huku namba 8 amesimama Faisalum aka Fei Toto, moja kati ya vijana ambao wanapatikana katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kikosi cha Taifa Stars. Basi huwezi kumwacha Faisal Mtoto. Unafahamu namna ambavyo uchezaji wake amekuwa akicheza na namna ambavyo leo mwalimu anahitaji kuweza kumuona akiisaidia timu yake kuweza kupata matokeo ambayo yataweza kuisaidia kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo Faisal Mtoto leo ni miongoni ambao wataanza kwenye kikosi hicho. Namba 9 yupo Sapong. Sapong unafahamu ni namna ambavyo uchezaji wake, lakini mwalimu sasa hivi ameweza kuona ni namna gani ambavyo Sapong anahitaji kuweza kukaa kwenye zile target ambazo amekuwa akizifanya toka huko alikotoka. Kwa hiyo ni namna gani ambayo mwalimu leo ameweza kumwamini Sapong kuweza kutokea kwenye mchezo huu. Namba 10 yuko Saidi Ntibaikiza. Saido Ntibaikiza leo ameweza kuanza, na unafahamu mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar aliweza kuonesha umahiri mkubwa ambao aliweza kufanya pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa leo anaenda kuyarudia yale yale ambao atakaweza kuyafanya pale. Kwa hiyo mwalimu akaweza kuona ni nafasi nzuri kabisa kwa Ntibaikiza kuweza kutokea kwenye mchezo huu. Namba 11 Yacouba Songne. Yakuba ubora wake umeanza kujidhihirisha baada ya kutoka kwenye majeraha ambayo aliweza kuyapata siku kadhaa zilizopita na kuweza kurudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa moto na kasi ya hali ya ajabu ambao imeweza kuamsha hisia kwa mashabiki wa Yanga kuona kwamba hela zao ziliweza kutolewa ipasavyo kabisa kumnunua Yacouba Songne, kwa sababu zilianza taarifa kwamba wameweza kununua Garasha. Lakini sasa hivi moto umeweza kuwaka, lakini umeweza kuwaka tayari kumekucha, yani nikimaanisha Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni. Tuone ni yapi yataenda kutokea leo kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hicho ndio kikosi ambacho kinachoanza dhidi ya Azam FC, kikosi cha Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.